Lakini mwanangu wewe endelea tu, kaangalie vyombo vyombo vile, kama unaweza ukabandikaga chakula ugali hapo sawa. Wewe acha tu mimi nifanye hii kazi hii ya baadaye hii. Wewe nenda tu.
Hodi Bichangwa.
Karibu.
Hodi tena.
Karibu Bi Rehema, karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu.
Asante Bichangwa.
Haya, za huko mwenzangu?
Nzuri za hapa.
Ah, nzuri.
Za kazi?
Nzuri.
Leo umechuma chunga.
Mwenzangu, hili jua la siku hizi ni mbaazi, ni mchunga. Hivyo hivyo tu, mradi siku zinaenda ndugu yangu.
Hata mimi nimeupenda mchunga kwa kweli.
Haya, niambie kuzuri huko?
Kuzuri ndugu yangu. Mwenzangu. Mimi mwenzio nimekuja hapa.
Haya.
Kuja kwangu mimi na mwanangu pale Darans.
Ndiyo.
Darans katika kupita pita kwake kaona mchumba.
Ndiyo.
Mchumba ni ule mwanao Asha.
Ndiyo.
Akatokea kumpenda.
Ndiyo.
Akaja nyumbani akaniambia.
Ndiyo.
Alivyonielezea. Na mimi mwanangu unavyomjua hana baba wala wajomba.
Ndiyo.
Akanambia mimi anataka kumuoa Asha. Kwa hiyo mimi mwenzangu mimi hapa nimekuja kutoa posa. Nimpose Asha awe ndio mkamwana wangu.
Aha. Sawa, umekuja kwangu lakini Asha mbona tayari keshachumbiwa mwenzangu? Ana mchumba wake wa huko Difinga huko.
Mbona mimi kaniambia kwamba wameongea, wamemalizana, ndio maana akaja kusema kwangu kwamba tuje tujitokeze. Maana nilimwambia afika kwa wazazi.
Hapana. Yeye mwenyewe huo ni utoto tu. Si unajua watu wakikutana tena kwenye mambo hayo. Lakini Asha tayari keshachumbiwa na hela ishatoka. Sasa je, mwenzangu mimi nafanyaje hapa?
Au unanikataa kiaina aina ndugu yangu, kama una mambo unaonikatalia usema tu ndugu yangu.
Hamna, hamna, hamna. Kwa nini nikukatae ndugu yangu? Kijiji kimoja tunaishi wote vizuri. Kwa nini nikukatae? Mimi sina baya na wewe.
Bwana wewe. Haya bwana.
Ila hivyo tu wewe.
Najua sio riziki hiyo sasa.
Hamna.
Haya, mimi mwenzako mimi kwa sababu muda nao umeenda na mimi nikatafute mboga.
Ndio.
Mboga sasa hivi zinasumbua.
Ndio.
Nikatelemke mabondeni mbo nikachume chume hombo kidogo.
Ndio.
Tuweze kujua jioni inakuwaje.
Ah, basi asante mwenzangu we. Haya tena ndio hivyo ndugu yangu, wenyewe amependana, lakini huyo Asha akamdanganya Darasi kwa sababu ana mchumba wa Difinga huko.
Ndio.
Kwa hiyo sasa siwezi nikakubali kitu kingine tena mwenzangu.
Haya bwana, mimi nikuage Bichangwa.
Haya, tunapika lakini Bi Rehema.
Asante, takuja kula siku nyingine.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za hapa?
Salama.
Ah, mimi narudi nitokapo kwenu hapo.
Ah, mama.
Mwanangu.
Naona chambua chambua mboga bwana hapo.
Achambua mwanangu, si unaona muda unaenda huu.
Vipi mama?
Ah, safi.
Mbona Bi Rehema ametoka pale nyumbani?
Bi Rehema kaja hapa eti kaleta posa mwanawe Darazi amuoe Asha.
Ah, sha jambo la heri hilo bwana.
Jambo la heri wakati Bi Rehema ndio kamuoa baba yenu.
Kamuoa baba?
Ndio.
Mama unasemaje? Sijakusikia mama.
Bi Rehema akamuoa baba yenu. Mwanamke mbaya yule, mwanamke yule. Amemloga baba yenu. Nimeuguza pela, kibindu, bwaje, kote nimekaa mimi na kunywa maji machafu. Shauri ya mama Rehema.
Lakini mama, achana na sherehe za kishirikina hizo.
Mama,
Koma we mtoto. Mtu mwenyewe mchawi mkubwa tangu alivyomuua baba yenu na msiba ulivyotokea, mama Rehema hajakanyaga kwangu. Leo ananiambia kwamba anataka posa Darasi amuoe mwanangu. Nina shida mimi ya kuolewa na mwanangu na mtu mbaya namna hiyo, nyoka mkubwa. Alafu Asha, angalia mambo yako unavyoenda mitaani huko, unakutana na huyo mwenzio Darasi, mnadanganyana, oh, mimi nimekubali, nimekubali.
be mama. Mama
Sema nimekubali. Wewe mtoto wewe, nitakuja kukufanyia kitu kibaya, usinikumbushe msiba wa mume wangu wewe mtoto wewe.
mimi nilikuwa sijui ukweli tena nakwambia.
Lakini mama, huyu ni mtu mkubwa kashaelewa.
Kuanzia leo. Basi hata kama kashaelewa ndio hivyo ninavyosema, na wewe usiingilie mambo yangu, na wewe usiende kwa huyo mwenzako Darasi. Siku nikisikia tu katetesi yako, nitawafanya vibaya nyie watoto nyie, mumkute baba yenu wa hela huko.
Mama, mimi naenda ndani.
Sawa Mama, nimekuelewa.
Nishasema hivyo.
Sawa mama. Mama, mimi nilikuwa sijui ukweli tena nakwambia. Mimi ningejua babangu ndo kauliwa na wale watu, hata mimi nisingekubalia huyo darasa.
Ndio hivyo ninavyokuambia sasa. Hata siku akikusimamisha huko, Asha Asha, mwambie ah, sitaki.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ndio nishakwambia.
Lakini kumbe wale watu wabaya hivyo mama kweli.
Wale nyoka sio wabaya tu. Yule mama yule, nakwambia yule mama bingwa kamtolea mume wangu duniani, babanu amekufa kwa ajili ya mama Rehema. Ha, cheni habari zenu hizo kwanza.
Kumbe wale watu wabaya hivyo.
Kwanza leo ndio mmenikumbusha mmoja kabisa, msiba wa mume wangu leo upya kabisa.
Ukiwaona wapole. Kwanza nikikutana huyo darazi huyo.
Utamfanyani?
Kwanza hata siongei naye kwanza. Yaani mpaka leo sisi tunateseka, yani kumbe baba yetu sijui huyo umefanyaje kwanza yani.
Amemloga. Na wewe jipeleke peleke huko kwa mwenzio Dalazi huko, na wewe ukafanye nyama kama alivyouliwa baba yako.
Kwanza mimi sina shida tena. Kwanza mimi nashukuru kwanza nimeujua ukweli.
Basi ndio hivyo sasa, nimeshakwambia hivyo.
Yaani kumbe unaishi na watu kumbe mambwa kabisa.
Yaani manyani kabisa, wauaji wakubwa, nishakwambia hivyo.
Humu duniani tunaishi lakini wengine kunguru kwa kweli.
Ndio hivyo sasa. Ndio. Kwanza na maneno yenu haya mlioyaleta sasa hivi hapa, hata njaa yangu imekufa, msiba mume wangu upya. Toa chakula chako, sina shida kwanza.
Kwanza hata mimi sina njaa kwanza.
Basi peleka huko.
Yaani kwanza ningejua hawa mambwa hawa yani.
Basi ndio hivyo.
Mama.
Abe.
Jamani, vipi tena?
Ah, mimi nachagua chagua mbaazi hapa tupate angalau za kupikia hombo leo. Kama zimekoma koma ndio maana naangalia angalia hapa tupate mboga kidogo.
Ao. Mbona hamna mama humu?
Ah, tunaweza tukapata kidogo zilizokoma koma.
Kwa leo mama mbaazi leo.
Leo mbaazi na hombo mwage.
Ai, na mama nimezimisi.
Mwanangu.
Ndo ya mchana sasa kwa hiyo mama hii mboga.
Hii hapa ya mchana hadi jioni, tukipata na kanyama kakuku kidogo, basi vinafaa vile vile
Ndio. Kwa hiyo hadi kuku tena.
hadi kuku. Sasa tunapika mboga moja, mwanamke mboga saba bwana.
Mama hapo napenda sana.
Basi nisaidie saidie kidogo.
Mama mimi kama nitachoma maua. Mimi hata sijui ziko kama zipi.
Ah, sasa unajua sasa koma zimo moja moja.
Mimi ndio nikusaidia kushika ungo.
Haya.
Sasa mama, mimi najua kwanza nina dukuduku kwanza, majibu ya huko vipi?
Majibu ya huko bwana, si tulikataliwa.
Tumekataliwa.
Ndiyo. Yaani nimefika kwa Bitangwa nikamwelezea.
Kivipi kwanza? Mimi najua mpaka sijaelewa.
Kaniambia ati yule mwanamke ana mchumba.
Ana mchumba.
Ndiyo.
Jamani. Yaani Asha mwenyewe asijue kwamba ana mchumba. Yaani mimi najua tumeelewana na yule mtoto kabisa, ameniambia kwamba wewe njoo. Yaani mimi siwezi nikakataa.
Unajua mambo ya watu wakubwa, yule kenda kuambia wazazi wake. Na wazazi wake labda kizamani.
Kwanza mama bana, yaani mimi kwanza hapa mimi kwanza ushachanganya akili yangu. Yaani mimi kwanza umenitibua.
Nisikilize kwanza, nisikilize mwanangu. Unajua kuna watu wazee wanapokeaga posa za watu bila binti kujua. Pengine mamake alishapokea posa ya mtu mwingine bila yeye mwenyewe kujua, alivyopeleka majibu ya kwako ndo akaambiwa amechumbiwa. Na mimi nimeambiwa hivyo na mamake.
Yaani hapo alokataa ni mama yake au Asha?
Mwanangu, nadhani nimekuambia aliyekataa ni mama yake. Kaniambia hivi, Asha ana mchumba.
Yaani mama mimi kwanza hapo mimi univuruga.
Umevurugwa? Kuvurugwa lazima.
Yaani mama mimi hata sielewi. Yaani yule Asha mimi kama mimi ameniambia kwamba mimi sina mchumba njoo, mimi yaani nakubali, yaani hakuna mtu atakayekataa. Alafu kwanza cha ajabu ananiambia kwamba tumekataliwa. Kwanza yaani mama unajua mimi sielewi mama. Sasa tunafanyaje mama? Mama mimi unajua Asha nampenda mama, nampenda, nipo kwa lolote kwa Asha pale.
Unampenda sana.
Nampenda sana mama, yaani mimi hata sielewi kwa tunafanyaje yani.
Hata mimi nilimpenda mwanangu Asha, nilimkubali kwa kweli. Ila sasa mamake ndo kama hivyo kanipa majibu hayo niliyokutana nayo huko kwamba yeye Asha na mchumba. Tutafanyaje mwanangu?
Yaani mimi hata mimi sielewi. Kwanza mimi naona niache tu kwanza saizi hapa.
Sasa nikuache hii. Sasa una maamuzi gani sasa unapoondoka hata bila kuniambia vizuri?
Mimi ngoja nikatulie kwanza mama.